Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kuzungumza au kunena si jambo pia kwangu mimi, lakini huyu ambaye kwamba nimeamrishwa nami nitabaruku kumnena ndio upia kwangu mimi, na sikuwa ni upia kwa kuwa hana la kuzungumzwa, lakini kuwa yale yenye kuzungumziwa yeye ni mengi, hucha nisiye nikakhini nikayazungumza mambo, na kuna ambao ni bora zaidi yalikuwa yazungumzwe upande wake. Nafikiri kwingi twatakiwa tusome sisi wanafunzi namna gani twatakiwa tukiwa twataka kuwa kama walokuwa, tumuangalie ustadhi wetu, mufti wetu, mwanachuoni wetu, ni namna gani nawe hutokubalika hata kwa jamaa zako. Yeye aliyua lengo la kuweko, la kupatikana sehemu kama hini, na kwamba makusudiwa ni Allah, si fulani wala si alani wala si faltani. Katika kitu ambacho kwamba kilikuwa ni katika zengi ziloniathiri huyu bwana, ilikuwa Mwenyezi Mungu amemjalia, unapomshtakia yoyote kuwa amekufanyia lolote, huwa hayapendi mazungumzo kama hayo. Hapendi mazungumzo ya fulani hasikizani na mimi, fulani amemfanyia kadhaa, fulani memkosea fulani. La, hapendi. Hapendi yeye kuingia wala hapendi yeye kuyasikia. Wa idha marru billaghwi marru kirama. Alifaulu. Hakuna yeo mtu ambaye kwamba ataweza kunena lakini alikuwa na mtu fulani sana, lakini alikuwa upande fulani sana, lakini na ndio ukaona hakuna tabaka, hakuna upande, Hakuna hata asokuwa Muislamu alimkubali kwa ile tabia yake. Msikini kuna watu wengine hata baadhi ya Waislamu humbagua. Usiulize wasokuwa Waislamu. Kwa nini ifikie namna hiyo? Kwa sababu yeye aliyebagua baadhi ya mambo ya Kiislamu. Hapa tumesikia ndugu yangu Ustadh Muhammad Bwana akielezea wasia mzuri wa Luqman akimwambia wasbir ala ma asabak, subiri. Subiri ni kilima kizuri, subiri. Lakini Mwenyezi Mungu atuambia wama yulaqaha illa alladhina, lakini hiyo subra wama yulaqaha illa dhu hadhin, si jambo dogo, si jambo toto kabisa kuweza kusubiri. Na hakuna alofaulu ila utakuta msingi wake ni wa kusubiri. Na hakunena mimi nasubiri, alikiishi ndani ya subra. Kuna wanaonena nitasubiri na ndame majaliwa. Kuna wao walikiishi ndani ya subra, kwa sababu kuyua subra ni kitu muhimu sana, na subra si yoyote aweza kukipata. Na subra ndio iliyomfanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akafaulu, kwa sababu aliambiwa wasbir wama sabruka illa billah, subiri, haiwi subra yako ila ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na yoyote atakayekuwa subra yake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima atoboe. Hapa tumetaiwa baadhi ya sifa za daia ambazo kwamba sisi vijana twazitaka tuzisome sana, haswa kwa wakati wetu tunaoishi, misukosuko, mawimbi haya na haya. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alituambia sisi, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa wa ila al-ardi kaifa sutihat. Hizi sifa nne ni muhimu kwa dai. Fala yanzuruna, nyinyi yani dua hamwangalii, ila al-ibili kaifa khuliqat, ngamia namna anavyoweza kubeba mambo. Taka dai amwangalie ule ngamia vipi anaweza kusubiri asinwe maji siku nyingi, mzigo mwengate, atembee kwenye jua kali. Mwangalieni. Kwa nini ushindwe wewe dai na ngamia? Wa ila samai kaifa rufi'at, mbingu zilivyoangatika, dai atakaangate hamu ya da'wa ila Allah, awe hamu yake ya juu sana katika da'wa ila Allah, asishtakie anaoyapata, asishtakie anaoyapita, asishtakie fulani unifanya kadhaa wala fulani unifanya kadhaa. La, yeye iwe hakuna hamu yake ila ni Allah. Wa ila aljibali kaifa nusibat, atazame namna gani majabali yana istiqama, yana kuthubutu, yajaliwa ukasikia leo Mount Kenya ile iko pwani, pale pale. Na daia huwa siku zote, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, huwa na istiqama, hababaishi na mawimbi haya yakaja hili, mara ukamwona ametukuliwa ule kwa upande ule, mara ule merushwa upande ule. La, wa ila aljibali kaifa nusibat, angalia majabali vipi yana msimamo, na dai atakiwa na msimamo kushinda jabali. Wa ila al-ardhi kaifa sutihat, aiangalie ardhi namna gani imetandikwa, imekuwa laini, waweza ukaitembea. Dai atakiwa awe laini, dai atakiwa mpole, dai hatakiwa awe mkali, dai hatakiwa awe kioo, dai aweze, mtu yoyote aweza kuzungumza naye, mtu yoyote aweza kumshauri, mtu yoyote aweza kumnasihi. Mwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Safari moja katika utembezaji wake Madina, alimkuta kiakazi, slaves, meketi hulia ndiani. Kama wewe muone medi ndiani hulia, nao kutuongezea fujo tu. Mtume swalla sallam akamuuliza, unani wewe? Akamwambia, ya Rasulullah, wusati, utumwa, nimetumwa, nimepewa senti zimenipotea.
Si urudi ukawaambie walokutuma, ntatiwa mbati kweli kweli, hawana la kujua mmepoteza wala bahati mbaya wala nini, nitakula mbati ya Rasulullah. Mtume swalla sallam akatoa senti akampa, haya nenda nenda ukanunue hicho ulotumwa. Mekwenda menunua, amerudi pale pale, meketi hulia. Mtume swalla sallam amekwenda ni shughuli zake, kirudi muona ketizia hulia, haya na nilokupa mimi pia zimekupotea. Akamwambia la ya Rasulullah, lakini nimechelewa. Kirudi tena kuna swala la pili, mbona umechelewa? Ayua wewe, sisi kuna tabia mtume kijana akirudi mechelewa, mwanzo utamtia mbati kisha korofi, au ulikuwa wa ushanipiga sasa swala hilo la nne, nilikuwa mmeanguka, nilikuwa kumetokea kadha. Hataki kujua mechelewa, mbati yako haya. Mtume swalla sallam akamwambia twende, mimi nitakupeleka. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Wa ila al-ardhi kayfa sutihat. Mtumwa hakuna anayemjali, akamwambia twende, mimi na utumi wangu nitaata shughuli yangu yote nikupeleke wewe. Akamshika mkono akaenda naye nyumba na oketi ni nje ya Madina. Wayua wewe kawaida watu wakituma mtu akichelewa huwaketizia madirishani, uangalia mbona hayatokea, mbona hayatokea. Pengine hawana hamu hata ule ulomtuma, wana hamu ya kile walichokituma. Wameketi kwa hali namna hiyo, wameona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaja na yule mtumishi wao, mfanyikazi wao kwa nyuma yake, asema subhanallah, hatujui amezua nini tena, balaa gani mleta mtume kwetu. Wakarudi ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja mpaka kwenye ile nyumba, na alikuwa adabu yake kana idha istaqbala albaba idha ata albaba lam yastaqbil idha ata ad-dara lam yastaqbil albaba walakin min ruknihi al-ayman au al-aysar. Akija kwenye nyumba hasimami katikati, sallallahu alayhi wa alihi. Tabia yake sio mlango ufunguke uone kila kitu, ewe poleni, ulingekaa kando mapema. Alikika nguzo ya upande wa kulia au upande wa kushoto, kisha akipiga salamu. Na ana tabia Mtume akibisha ubisha mara tatu, basi akifunguliwa haya, asipofunguliwa hurudi akaenda zake. Sio wewe ngoja hayasikia, piga tena, ngoja hayasikia. Hii adabu hii tumefundishwa na Mtume hata kwenye simu. Mtu zingine kupiga miss call 15, la haula wala quwwata illa billah, mara tatu tosha. Idha sta'dhana ahadukum thalathan falam yu'dhan la falyarji, anapotaka idhini mmoja wenu, yani anapopiga hodi, anapobisha mmoja wenu, nabishe mara tatu. Mmefunguliwa haya, hakufunguliwa narudi ende zake, seme basi. Mtume swalla sallam akapiga salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wale jamaa ndani wakajibu kwa siri, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume hakusikia sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akapiga tena mara pili, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wale wakajibu tena, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume swalla sallam kawaida yake ya tatu, na wale wakawa wanajua hiyo adabu ya Mtume swalla sallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wakajibu wote wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akamwambia nimewapigia salamu mara mbili hamkujibu. Akamwambia ya Rasulullah, wallahi tungejua utasalimia mara 100 tungekuwa tukujibu kwa siri, lakini tunajua kawaida yako ukipiga salamu mara tatu enda zako. Ni mara nyingi sisi twatamani kusikia salamu watuambia sisi watu wa nyumbani. Akamwambia Mtume swalla sallam, akamwambia nimekuja astashfi'u fi hadhihi, nimekuja kumuombea msamaha huyu, mulikuwa mmemtuma amechelewa, naomba mumsamehe. Akamwambia ya Rasulullah, hakuna jambo lilokutoa wewe huko utokako ila kwa ajili ya huyu. Akamwambia naam, ni huyu tu. Akamwambia tukushuhudiza ya Rasulullah, kuanzia leo ni hur kwa ajili ya wewe, guu lako tu limekuja kwetu, huyu tumemwata huru kwa ajili yako wewe ya Rasulullah. Angalia namna gani dai huweza kuwa laini mpaka kwa ule ambaye kwamba wewe watarajia pangine hangeweza kuzungumza. Leo ni wangapi mtu pangine hutaka hata kukusalimia tu, hata kuzungumza na wewe. Fadlan, tusiwe kwamba kuna mtu ataka kunasihi hucha, licha kunasihi mwingine hata hucha kukusalimia, wewe ule hambiliki. Kwa nini dai awe hambiliki? Kwa nini dai awe atakuwa miskini? Nakumbuka Ustaz Shaaban ulikuwa humwambii bwana nataka ushauri katika yambo, ila akikwambia mimi nikushauri wewe, Wewe kunishauri mimi? Kwa tawadhu yake ajiona yeye, mwambie ustadhi, sasa sisi tusipopata ushauri kwenu nyinyi tupate kwa nani? Anena nyinyi sasa si tumewavivisha, sasa nyinyi mmetushinda sisi. Lakini masikitiko kutakuta baadhi yetu hata kuambilika, hata ile salamu wewe ukimtolea waogopa tena, wasikiliza sisi utajibiwa sawa sawa au vipi? La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pangine ni kutaka kutusikitikia sisi tuweze kutaka kuiziba hii nafasi. Manake tulikinena tunaye huko tunaye mufti, sasa hako, na hii nafasi yaweza kupatikana kwa yoyote, yataka ukweli tu. Sijakwambia uwe mufti, lakini tunakwambia tuwe na tabia yake ya Ustaz Shaabani. Twahitaji haswa sisi tulioko Mombasa. Mungu ametutunga tunga, tumetoka Amu huko tumekuya paka Mombasa hapa. Yeye alitoka huko akaya Mombasa. Yeye alikuwa kwa ukweli alionao, na mimi na wewe tuweza kuwa kwa ukweli alionao. Kitu ambacho kwamba ni muhimu jamanini, kitu ambacho kwamba ni muhimu jamanini, sote tutaondoka, lakini je, utaambiwa ulikuwa fulani ni nani yako, ni rafiki yako au ni adui yako? Hilo ndo suala ambao leo Ustaz Shaabani sidhani tumeishi naye, hakuna kukangana, hakuna mtu tena, lakini yeye na fulani miskini walikuwa hawasikizani, hakuna. Lakini sisi tuinukiao, mimi nazungumza, sisi tuinukiao jamanini, tutahadharini, tutahadharini na ugomvi, tutahadharini na utesi, tutahadharini. Huu ndo utuvundiao, hautojenga, hautojenga, hautopendeza, hautovutia kwa watu. Tuweni, angalia Mtume swalla sallam alisifiwa sifa hii na Mwenyezi Mungu, akamwambiwa fabima rahmatin minallahi linta, ulaini, linta lahum, ulaini kwa kila Muislamu. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, usiangalie mbona kina watu hawanikubali, iangalie moyo wako una ulaini au ni qalbun fadh. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik, watakukimbia. Watu hawapendi moyo kusikia wamtaja fulani kwa vibaya. Wewe utaona wajifurahisha, lakini fulani, lakini fulani, lakini watu ndo wakutukiao. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik. Kwa hiyo tuweni na sifa ya tasamuh, kusameheana. Tuweni na sifa ya tahabub, kupendana. Tuweni na sifa ya tajahul, mambo mengine tusiatieni akilini, mambo mengine tusiweke mbele ya mato. Hakuna atakayekuishi asitukiwe, lakini sema hii ndio sunnatullahi fil kaun. Yeye Mwenyezi Mungu alotuumba, kuna watu mtukia, kuna watu mlalamikia, atakuwa mimi na wewe. Lakini sema hii ndio sunna, wewe usimtukie. Si uzito wewe kutomtukia mtu. Wenyewe wana kaida moja walitupa, nimalizie, asema sio lazima kila mtu awe rafiki yako, lakini jitahidi kila mtu asiwe, wewe usi adui yake. Bas khalas, mwate awe adui yako. Mtume alikuwa hana maadui? Helantra ya mmoja ambaye kwamba mtume amemfanya adui. Wengi walimfanyia uadui mtume. Je, huko mtu ambaye mtume alinena huyu ni adui yangu? Hakuna. Si lazima kila mtu awe rafiki yako, lakini jitahidi iwe ni lazima kwako wewe usiwe ni adui, yani usimfanye mtu ni adui yako. Mimi yule ni adui yangu. La, usiwe na nafasi ya kufanya uadui, kuwa na nafasi ya kufanya urafiki na upenzi. Mwenyezi Mungu atamrahamu yeye, na sisi tulioko Mwenyezi Mungu atuungeunge, atupe yale mazuri aliyokuwa nayo, ule siri alomtaulia yeye atutaue, na katika sisi tuwe kama yeye. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.